Ligi ya mabingwa kwa upande wa Young Africans wameanza vyema zaidi kwa upande wao, mambo yakiwa mazuri, wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Vital'O kutoka Burundi, mchezo wa kwanza wa awali ambao Vital'O wakiwa ndio wenyeji wa mchezo ambao ulipigwa kunako uwanja wa Azam Complex ambao ndio uwanja waliochagua Vital'O kutoka Burundi kama uwanja wao wa nyumbani. Mechi ya marudiano wikendi hii inayofuata itapigwa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba Young Africans wanaenda hatua inayofuata zaidi wakiwa na mkononi wakiwa na mtaji wa magoli 4. Hauoni kama kuna nafasi ya Yanga kwenda kupoteza mchezo dhidi ya Vital'O kutoka Burundi? Labda maajabu ya mpira yaweze kufanya kazi yake, lakini kwa kiasi kikubwa unaona kama mchezo hivi ndivyo ambavyo umeweza kutamatika na Young Africans wanaenda hatua inayofuata kwa mahesabu ambayo namna utaweza kuyatazama na namna ambavyo kikosi cha Vital'O kutoka Burundi namna kilivyo. Ubora wa kikosi cha Young Africans unaendelea kuonekana. Mabao yao tunakumbuka yalifungwa na Prince Mpumelelo Dube alifunga goli kunako huo mchezo. Clement Mzize pia alifunga goli, bila kusahau Stephane Aziz Ki alifunga kwa mkwaju wa penalty, na bila kumsahau mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ikiwa ni goli lake la kwanza tangu ajiunge na kikosi cha Young Africans. Lakini Prince Mpumelelo Dube akiwa katika kiwango bora zaidi akiwa amecheza michezo 6 katika kikosi cha Yanga toka ajiunge kunako dirisha hili kubwa la usajili na akifanikiwa kuhusika kunako magoli 6, magoli 4 akifunga, lakini akifanikiwa kutoa asisti 2 kunako kikosi cha Young Africans, kitu ambacho kinampa nafasi kubwa ya kocha Miguel Gamondi kuweza kumwanzisha kunako kikosi cha kwanza. Inakuwa chaguo la kwanza nje ya Clement Mzize, Kennedy Musonda pamoja na Jean Othos Baleke kunako kikosi hiko cha Young Africans, kwa sababu amekwisha kuprove kile kitu ambacho anaweza kukifanya hasa pale anapokuwa karibu na lango. Katika michezo muhimu pia Prince Mpumelelo Dube amekuwa akihusika namna ambavyo anafanya kunako kikosi. Tutazame kunako mchezo wa fainali dhidi ya Azam FC, aliweza kusawazisha goli ambalo liliwarejesha Young Africans mchezoni na kuwafanya ondoke na ushindi wa mabao 4-1 kunako huo mchezo. Bao moja la Faisal Salum kunako kikosi cha Azam FC ambao lilitangulia likisawazishwa na Prince Mpumelelo Dube na kuendelea kuonesha ubora wake na nini hasa ambacho Young Africans kiliwapelekea wao kuweza kumsajili Prince Mpumelelo Dube kunako kikosi hicho cha Yanga kimeweza kuonekana kwa upande wake. Ushindani mkubwa katika eneo la ushambuliaji umeendelea kuonekana, Prince Mpumelelo Dube akisimama kama mwana wa mfalme katika eneo la ushambuliaji. Mambo yako hivyo kwa upande wa Young Africans. Tunasubiri mechi ya marudiano wataenda kufanya kitu gani kwa upande wa timu au kikosi cha Vital'O kutoka Burundi, mara baada ya afisa habari wa timu hiyo kuzungumza vingi, kitu ambacho mdomo umeenda kuponza kichwa na kufanya atembezewe kichapo, lakini bado hajakata tamaa. Anasema mchezo wa marudiano ndo kile kitu ambacho anaenda kupindua meza na kuonesha Yanga kitu gani hasa wao wanafanya, na Yanga wako tayari kuelekea huo mchezo kuhakikisha kwamba sio tu kumalizana na Vital'O bali wanaondoka na ushindi mnono ili kuendelea kumziba mdomo afisa habari wa Vital'O kutoka Burundi. Ulizitazama dakika 90 za mchezo, kinachoongelea kwa Prince Mpumelelo Dube kwako unakichukuliaje? Ni aina gani ya mchezaji mshambuliaji na ataongeza kitu gani kunako kikosi cha Yanga? Utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.